Wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaona kuna umuhimu wa kurudisha mikopo hii iwaguse mmoja mmoja wale wajasiriamali ambao na wao pia wanatakiwa kuwezeshwa, na wakiwezeshwa wao, wilaya yetu, halmashauri yetu, maendeleo yanapanda. Hebu tukifikiria wamama hapa wote sasa hivi kuna mamilioni ya fedha yanapatikana, si hali ya kiuchumi ya nyumbani inaongezeka kweli, si kweli? Tumpe pongezi nyingi sana kutoka kwetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunasema asante. Tumwambie tunasema halmashauri ya wilaya ya Igunga tunasema asante, na tutazitunza fedha hizi na tutazifanyia kazi kama malengo yaliyokusudiwa. Tunapokuwa makini katika utekelezaji wa shughuli zetu na utekelezaji wa marejesho, ndiyo hili jambo litakuwa linaenda kwa usawa zaidi. Mwanzo mnakumbuka kote ya kwanza ambayo ilikuwa ni kote ya pili ya mwaka uliopita, tuliweza kutoa milioni 100 na kidogo. Baada ya hapo, kwa kuwa wale waliopewa zile fedha wameweza kurudisha kwa nidhamu, kwa wakati, fedha mfuko ukatanuka ukanenepa zaidi, tukaweza kutoa milioni 300, si ndio jamani? Sasa hivi tumeweza kutoa ngapi? Milioni 400. Kwa hiyo miongoni mwetu tunatakiwa tuwe waadilifu wa kurudisha hizi fedha ili sasa ziweze kuwanufaisha na wengine. Natamani muwe mabalozi wazuri huko mnakokwenda, kwamba tukijipanga vizuri fedha za halmashauri zipo, bila ya ujanja, bila kutoa hongo, bila kutoa rushwa. Maanake kuna watu wanaamini mpaka utoe kidogo hivi utapitishwa. Sasa hivi hakuna. Wote nyinyi ni mashahidi. Kama umekidhi vigezo basi unapata. Heshimu, tunza, kuza mradi wako. Wewe umesema mimi nikipata milioni 10 ndo nitaweza kuwa barabara, basi milioni 10 nimepata. Jitahidi sasa tuone unakuwa kiuchumi. Yote haya yanawezekana tukiwa tumeweka nidhamu mbele.